Kwa jina naitwa Haruna Rashidi Kasere, ni mkulima wa tumbaku wa mkoa wa Tabora. Nimeanza kulima tumbaku tangu mwaka 84 na TTB namba yangu ni 45. Katika tasnia ya tumbaku nimekuwa na uzoefu nayo sana, lakini katika kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, kwa kweli mama ni mzalendo, mama ni mtu mwenye moyo wa kuhakikisha anajua changamoto tunazopitia wakulima, hasa pale aliporuhusu hata wazawa wa kuanzisha kampuni ambazo zimekuwa zinanunua tumbaku. Zimeondoa ukiritimba wa kutegemea kampuni mbili, kwani miaka 5 ya nyuma kulikuwa na kampuni mbili tu, kulikuwa na GTI na Alliance One. Hasa baada ya kuondoka TOTC, wakulima tulinyanyasika, hususan sisi wakulima mkoa wa Tabora, kwa sababu Tabora siasa ni tumbaku. Lakini mama baada ya kuliona hilo akafungua fursa za kampuni zingine. Kwa kweli matokeo mazuri watu wakulima wa tumbaku tunayaona. Lakini hakuishia hapo tu, alimwagiza waziri wake Bashe kuona ni jinsi gani angalau hata hela kidogo serikali iweke kwenye ruzuku. Kwa kweli mama tunamshukuru kwa sababu muda wowote kwenye ile ruzuku ya 24 25 wakulima wataingiziwa moja kwa moja kwenye akaunti zao. Kwa niaba ya wakulima wenzangu, mimi binafsi kwa kweli ninamshukuru kwa sababu haijawahi kutokea mkulima kupata ruzuku kwenye pembejeo. Nakumbuka ilikuwa mwaka 94 au 95 tulipata ruzuku kipindi ya utawala wa marehemu mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Wakulima walifurahi. Na hii ruzuku ya pembejeo kwa kweli wakulima tumeifurahia na tunaipokea na tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu mama aendelee na moyo huo wa kuthamini wakulima wake. Lakini pili, niweze kumshukuru Mheshimiwa Bashe kwa kazi nzuri anayoifanya. Maana hakuna wizara ngumu katika wizara zote kama Wizara ya Kilimo, ambayo ina maeneo mengi ambayo ni mazito, ni magumu, lakini kadri Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo amemuongoza ameweza kujitahidi kuhakikisha kwamba anasimamia, anaenda na mlio wa ngoma anayocheza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuendelee kumtia moyo kwamba asichoke, asichoke, aendelee kupambania mazao ya wakulima wa nchi hii, si kwenye tumbaku tu, Bashe kwenye pamba, Bashe kwenye kahawa, Bashe kwenye pareto, Bashe kwenye karanga, yote amekuwa anasimamia. Mimi ni muombe, hebu atufikishe sasa wakulima wa tumbaku wa nchi hii kama vile wakulima wenzetu wa Zimbabwe, kwa sababu kupitia kampuni ya Vodsel ambayo makao yake makuu yako Zimbabwe, ndani ya miaka 2 tumejifunza vitu. Wananunua bei nzuri sana na wanasema kwamba hii bei tunaona kama vile bado tunawapunja. Kwetu nani Zimbabwe wanauza kuanzia $3, $4 mpaka $6. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo, hata sisi wakulima tutakuwa tunakwenda kwenye masoko ya tumbaku tumepaki magari, tofauti na sasa tunakwenda kwa mapikipiki.
Kwa jina naitwa Hadija Rashidi, ni mkazi wa kijiji cha Kazaro, ni mkulima wa tumbaku. Chama changu ni Mlinda AMCOS, kampuni yangu ni GTI. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mama Samia kutokana na hali ya sasa hivi, kweli mambo mengi amefanya, lakini nilikuwa naomba aweze kutusaidia ongezeko la bei, kwa sababu hali ya uchumi imekuwa ni ngumu. Mpaka sasa tunajitahidi kutafuta, lakini hatuwezi kufanikiwa kwa sababu hali sio nzuri. Pia nilikuwa namuomba msimu unaokuja ajaribu kuangalia pembejeo kushusha kidogo.
Kwa sababu pembejeo zinazokuja zimekuwa zina tuchanganya. Msimu uliopita mvua ilikuwa nyingi, tukasingizia kwamba ni nini, ni mbolea au mvua nyingi, lakini kwa sasa vile vile tena vile vile natuchanganya. Tuliweka hiyo mbolea katika zao letu la tumbaku, lakini hali haikuwa nzuri, inakuwa inashika lakini haishiki vizuri. Kwa hiyo pia ajaribu kuangalia na pembejeo atushushie tena vile vile kidogo. Pia naendelea kumuomba hata bei ya tumbaku kwa kilo aongeze,